Ndugu waandishi wa habari, tumeona tukutane hapa ili tutoe taarifa fupi ya maandalizi ya maonyesho ya viwanda katika mkoa wetu wa Pwani pamoja na kongamano la wawekezaji ambalo lengo lake ilikuwa ni kutangaza mwongozo wa uwekezaji wa mkoa wetu wa Pwani. Mtakumbuka kwamba tarehe 4 mwezi wa 9 mwezi huu, kama wiki tatu zilizopita, tulikuwa na kikao na waandishi wa habari ambapo tuliwatangazia kwamba mapema mwezi wa 10 tutakuwa na maonesho ya viwanda pamoja na kongamano la wawekezaji. Tarehe 4 mwezi wa 9, kikao ambacho kilifanyika ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kwa takribani wiki tatu tumeendelea kupokea washiriki mbalimbali wa maonyesho ya viwanda pamoja na wale ambao wangeshiriki kwenye kongamano la uwekezaji. Kwa hiyo wiki tatu hizi nichukue fursa hii kuwapongeza sana waandishi wa habari wote kabisa kwa namna ambavyo mmelitangaza kongamano la uwekezaji katika mkoa wetu wa Pwani, lakini pia na kutangaza maonyesho haya ya viwanda katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa hiyo tumeendelea kupokea washiriki mbalimbali kwenye matukio hayo mawili. Hata jana tarehe 27, kamati ya maandalizi ya maonyesho ya viwanda pamoja na kongamano iliketi ili kufanya tathmini ya maonyesho hayo na kongamano hilo. Kama mnavyokumbuka, maonyesho ilikuwa yaanza tarehe 1 mwezi wa 7, 1 mwezi wa 10, sorry, na kufungwa tarehe 7 mwezi wa 10, na tarehe 3 mwezi wa 10 ilikuwa iwe ni kongamano la wawekezaji. Sasa baada ya kamati kukaa jana na kufanya tathmini ya washiriki wote waliotegemewa kushiriki kwenye matukio hayo yote mawili, tukaona kwamba idadi ya washiriki ilikuwa bado ni ndogo. Kwenye maonyesho ya viwanda tulitarajia kupata washiriki 400, lakini mpaka tarehe ya jana 27 waliokuwa wamethibitisha ni wenye viwanda 173. Kwa kati ya viwanda 400 waliokuwa wamethibitisha ni 173. Kwa maana wenye viwanda 53, wajasiriamali kwa maana jukwaa la wanawake 100 na wenye viwanda vidogo SIDO walikuwa 20, kwa ujumla 173. Kwa hiyo chini ya asilimia 50. Tulitarget kupata 400, lakini mpaka jana tulikuwa 173. Kwa maana kama ni mabanda basi mabanda 173. Na waliokuwa wamethibitisha kwenye kongamano la wawekezaji tulitarajia namba hiyo hiyo 400, lakini walikuwa kwenye 150, 170 kati ya idadi ya 400 ambao tuliwatarajia. Kwa hiyo kamati ya maandalizi ikaona kwa sababu ya matukio haya makubwa katika mkoa wetu, kama mnavyofahamu, tukio la kutangaza mwongozo wa uwekezaji au Pwani Region Investment Guide ni tukio kubwa.
ambalo tulitarajia lazima lidraw watu wa kutosha ili waje waone fursa mbalimbali ambazo tunazo katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa hiyo kamati ikaona bado namba ile ni kidogo. Tungekuwa zaidi ya 50% ingekuwa kidogo afadhali, lakini kuwa chini ya 50% unazungumzia kwenye asilimia labda 45, 46, tukaona namba hiyo ni kidogo. Kwa hiyo kamati ya maandalizi ikaafiki pendekezo la kusogeza mbele kidogo tukio hili la maonyesho ya viwanda pamoja na kongamano la wawekezaji. Kama mnavyofahamu, mwezi wa 10 ni mwezi ambao kuna matukio mengi, lakini kuna tukio pia la kuzima mwenge tarehe 14 mwezi wa 10, na mwenge unazimwa Lindi, na Lindi ni majirani zetu. Sasa tukio letu linaanza tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10. Na hapa katikati kuna baadhi ya washiriki ambao tumekuwa tukiwafuata kwa namna moja ama nyingine, tayari wako involved kwenye maandalizi ya kufanikisha kuzima mwenge tarehe 14 mwezi wa 10 Lindi. Kwa maana hiyo tukaona inawezekana ikawa pia ni sababu mojawapo ya matukio haya makubwa kuweza kupunguza pia attention ya maonyesho yetu, lakini pia ya kongamano letu la uwekezaji katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo basi kamati ya maandalizi ikaafiki kwa kauli moja kwamba maonyesho haya tuyasogeze kwa wiki mbili, tupishe kuzima mwenge tarehe 14 mwezi wa 10, na sasa maonyesho yetu ya viwanda yatafanyika kuanzia tarehe 17 mwezi wa 10 hadi tarehe 23 mwezi wa 10, ambapo tarehe 19 siku ya Jumamosi kama leo ndipo kutakuwa na kongamano la uwekezaji. Tumesukuma mbele kama wiki mbili baada ya tarehe 14 mwezi wa 10 ambapo mwenge unazimwa Lindi, na sisi kama mkoa tutashiriki kikamilifu kule. Tuwape nafasi wenzetu wa Lindi wafanikishe tukio hili kubwa. Immediately baada ya kukamilika kuzima mwenge tarehe 17 mwezi wa 10 tufanye maonyesho yetu ya viwanda mpaka tarehe 23 mwezi wa 10, na tarehe 19 siku ya Jumamosi kama leo tutakuwa na kongamano la wawekezaji. Hata kamati ya maandalizi inatoa rai kama ifuatavyo. Kwanza, tutumie kipindi hiki cha wiki mbili zijazo kwa washiriki wa viwanda walioonesha nia ya kushiriki, basi wathibitishe ushiriki wao.